Bana, kwa wewe ambaye unatusikiliza,
Njoo, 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 kaa. Kaa.
kwa wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi, tunaruka live kabisa kutokea African Lounge. Tuko hapa na hii ni The Joint 18 ya 88.7 Gold FM, straight kabisa kutokea African Lounge.
Oh yes.
Leo Nyasubi walisema na jambo lao, umesikiliza kwenye radio siku kadhaa zilizopita kuhusiana na hili jambo, na ndio maana leo tunapiga story hapa ili walau tupate moja mbili tatu kuhusiana na jambo la Nyasubi.
Kabisa, kabisa.
Ehe.
Models wamefika hapa.
Yes. E bana, kama nilivyo yeah, kama tulivyokuwa tumesema, au sio?
Nadhani tunazungumza na wachache wachache, eh?
Tunao modeling, ukiacha ma models pia kuna ma makeup artist.
Oh yes. Eh. Oh yes.
Yes, yani kwenye familia ya Nyasubi kuna models, kuna makeup artist, kuna designer, wote wameshafika.
Oh yes.
Sasa wewe chagua unaanzia wapi?
Mimi kokote kambi. Tuanzie hapa eh?
Eh, modo.
Sawa.
Tuanzie kwa modo. Nice.
Kweli anaweza akatupeleka kama anakuwa mwoga kiasi hicho, tunaweza tukasogea step ahead, au inawezekana ikawa ndo tumeishia hapa hapa, tunaenda tutafika.
Tutaenda tu, tutafika. Tutafika.
Anyway, sawa. Wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Freddy.
Tuishike hivi mic kidogo yetu, tuishike hivi. Unaitwa jina la kazi?
Mi naitwa Freddy. Jina la kazi wananiita Fred Genius.
Tuongeze sauti kidogo yani.
Naitwa Freddy, jina la kazi wananiita Fred Genius.
Tunaona hapo na ukizungumza vizuri unasikika.
Ndio? Yeah.
Kabisa.
Fred Genie, Fred Genius.
Fred Genius. Yeah.
Wewe ni nani Nyasubi?
Mimi Nyasubi ni modo.
Ni modo.
Yeah.
Tulianzaje kujua sisi ni modo? Unajua kuna muda inafika unajitambua mwenyewe kwamba mi who am I? Yaani wewe ulianzaje kujitambua kujua wewe unaweza kufanya hivyo?
Kabisa kabisa. Ya mwanzo nilishakuwa msanii, sawa, ila nikaona siko kabisa mwenyewe nikaiacha.
Okay. Au uliwahi kuimba?
Nishawahi kuimba hapo nyuma, sawa, mi mwenyewe nikapakimbia, si ndio?
Okay.
Kwenye kujitafuta nikaona mimi site yangu ni hii, ndio.
Okay. Unataka umpige kitu?
Nice. Kwani ili uwe modo unataka vitu gani uwe navyo? Kwa upande wa wanaume, inawezekana kuna vitu tunatakiwa kuvizingatia.
Inawezekana labda bwana
Ili liwe modo, natakiwa niwe na nini?
manake mimi mwenyewe mimi ninavyokuambia nataka yani na kama siku hizi kuelekea ile pale nani nakuwa modo.
Wewe hapo sasa. Wewe hapo sasa. Naam, naam.
Ya.
Anyway, twende hapo.
Huo muonekano na ujua unachokifanya, ndio, na ujua unachokifanya kwamba unaweza kuwa modo ila wewe kumbe ni msanii na
Muonekano. Muonekano. Okay.
Oh yes.
Okay.
unabisia mambo ya kuimba, ila unatakiwa kuwa modo na ujue nini unafanya.
Oh yeah.
Modo anatakiwa kuwa vipi na modo yuko vipi, fitness muhimu.
Hivi DJ Eli anaweza kuwa modo?
Unapomwangalia hivyo alivyo, mtu mfupi.
Tayari ni DJ, ndio maana umeniambia DJ Eli, ushanielewa?
Kwa muonekano wake tunataka kujua huyu
Kwa muonekano wake, kwa muonekano.
Yaani kwa sasa hivi
anaweza kuwa modo.
Unaona sasa Jojo, cheki Jojo anavyonifanyia.
nisikilize sasa, sikilize sasa Jojo, sawa?
Mimi namwangalia modo, namwangalia modo, alafu namwangalia na ndugu yangu hapa Mandonga mtu kazi.
Sasa sisi watu wenye maisha mazuri kweli tunaweza kuwa modo.
Naam.
Hebu sikilize, sawa?
Unajua Chiji, hebu simama kidogo.
Si unaona, yani kuna tofauti kati
Haya ni maisha tu.
Ndio.
ya modo na maisha.
Na maisha. Okay. Sawa, bwana, endelea bwana Freddy.
Zalisha vinono.
Ndio.
Okay, inawezekana wewe ukawa labda ni mtu wa kwanza. Watu wengine labda wanaokusikiliza kutoka Nyasubi, Nyihogo wanatamani kuwa mamodo.
True.
Unaionaje hii fahari ya kuwa Nacha yuko pale, Chidi Mentalist yuko pale, Ghost yuko pale?
True.
Unajua kuna watu ambao huwezi kuwakaribia. Mimi
Ndio.
Kuna mtu anatamani sana.
nakumbuka, of course, mimi nakumbuka wakati nabeba laptops za watu miaka hiyo, si iko 90 na ngapi.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa natamani kuna watu yani naishi Sinza lakini kuna mtu unaona sasa Ghost anasema anatamani kuwa yeye.
Bwana, muda huo
Unakaa Sinza na wasanii wanaishi Sinza lakini huwezi kuwaona.
unashindwa hata kufika pale kwa T pale.
Unajisikiaje kuwa karibu na brothers ambao tayari wamepiga hatua na leo wanakusupport wewe?
Cha kwanza na enjoy, cha pili ni fahari, ushanisikia, na cha tatu naona kwamba nahisi kupitia wao naweza nikafika sehemu nayohitaji.
Okay.
Ni kama hivi leo tunapata platform tunakaa, ndio ingekuwa ni ngumu mimi kujitafuta mpaka kesho kufika hatua, ila kulingana sisi ni family.
Oh yeah.
Kama hivi leo na enjoy, ni fahari kubwa, na mimi pia natamani hata hao wanaotamani pia ni swala la kukaza buti tu zenu wanaweza wakafika.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Anyway, sawa. Pass mic pale. Tukijitambulisha itakuwa vizuri sana. Nimependa hii jezi ya kumbe sio jezi bana, nimeona vibaya.
Nikaflova fulani hivi.
Sawa. Wanakuita?
Wananiita Neema. Ongeza sauti, ongeza sauti modo jamani.
Hapana, hapana.
Hapana.
Modo.
Hapana.
Kuna
Modo.
jukwaa lilikuwa linafanyika nafikiri last week. Kafanyika Kigali. Alikuwa jamaa mmoja nafikiri la fashion.
Lipi hilo, lipi hilo?
Kuna jamaa mmoja anaitwa amefariki juzi, anaitwa Van Buravan.
Buravani, yes.
Yeah. Nilikuwa najaribu kumwangalia, ukitizama kuna video inaitwa no, kuna video inaitwa Closer.
Kuna vitu fulani hivi eh? Anafanana na yule Vixen, no?
Yuko Medi, yuko Uncle Austin pamoja na Buravani.
Oh yes.
Kuna video vixen the same tu huyu bidada.
Oh yes.
Sasa ananishangaza anapokuwa anaongea sauti ya unyonge kweli yani.
Nimeanza kuipata hiyo concept.
Ah, twende, unaitwa nani?
Kwa majina ya kazi naitwa Neinei, ila jina langu kamili naitwa Nei.
Okay, na wewe pia unaishi Nyasubi.
Yeah.
Sauti haitoshi, lakini sauti haitoshi.
Unaishi na dada mwenzio anakwambia sauti haitoshi. Na wewe unaishi Nyasubi.
Au
Na wewe unaishi Nyasubi.
Yeah, naishi Nyasubi.
Okay, na mimi nahitaji kusikia sauti yake bwana, au Ghost umsaidie. Ah, tabia ya upole. Ameshiriki pia kwenye video. Oh yeah. Sawa, haya mpatie huyu nani bidada. Nani unaitwa?
Naitwa Mamodo.
Naam, naam.
Mamodo.
Mamodo Nyasubian.
Ndio.
Sawa sawa. Tumeshiriki kwenye video. Ni video ya ngapi hii tunashiriki?
Sasa hivi na video 4 ambazo nimeshiriki. Nishiriki na Jingo video 2, hii pia nimeshiriki na Nacha video 2.
Oh yeah. Siku ya kwanza unapewa taarifa bana, unatakiwa bwana ukashiriki bwana kwenye jambo la Nyasubi. Nini ambacho kilikujia kwenye kichwa chako?
Nilijisikia vizuri because nilikuwa natamani siku moja nije nifanye naye kazi.
Okay. Ulishawahi kumapproach hata siku moja, wewe bro, tunaweza tukafanya jambo? Siku hizi kuna mambo mengi sana, kuna Instagram, kuna magroup, unaona hii namba ya Nacha. Oya, kaka vipi tunaweza tukaingia hapa choo bingo kidogo tukafanya jambo?
Kumpata ndio ilikuwa changamoto.
Ila tushamapproach.
Ile isha MDM hajawahi kunijibu.
Nacha bwana, mbona mtu usha ku DM mara kibao?
Sijawahi kuiona. Tumeona sasa hivi nimemtafuta mwenyewe, muulize mimi naye nani nikamtafuta.
Ah, okay. Nani alikutafuta?
Alinitafuta yeye.
Ah, okay. Ah, sawa sana bwana. Noma. Nacha bwana, mimi nitaku-DM tena baadaye, nitaku-DM. Tuone kama utaona. Dada amevaa miwani. Kuna nani alikuwa anaitwa ICMC alizungumza last year, tulikuwa tunazungumzia Code and Lock. Mimi napenda sana by the way fashion.
Unapenda sana glass, eh?
Yes, ni kama nini Givenchy.
Mimi ni Miss Info, Babo Kila Traveler Bank DJ Eli, tuko hapa African Lounge.
Yeah.
Of course tuko na Nyasubi Warriors, wana jambo lao. Tunaendelea kupiga story hapa. Tuliishia kwa nani? Tuliishia hapa.
Yeah, bwana, tulishia bwana we.
Alitufanya twende break. Alitufanya twende break.
Ile kama Nyasubi ndo ana watu wana sauti hizo.
Ni hatari.
Mimi nafikiri narudi Zanzibar.
Ni hatari Bob, ni hatari.
Narudi Zanzibar fanya nini?
Huwezi kurudi, nitakupa mmoja hapa baadaye, nitakupa mmoja eh.
We, kweli.
Nitakuzawadia mmoja hapa.
Na likizo nyingine ya wiki 2 mwezi wa 12.
Kama wataniruhusu, lakini nitakupa.
Anyway, nani baby?
Lulo.
Lulu.
Wow, hapa sasa nimeelewa vizuri.
Sio Lulu, Lulo.
Ah. Lulo.
Lulo, Lulo baby, Lulo
Lulo baby.
Bwana.
baby.
Yes.
Nice, nice.
Oh yeah bana, sawa bwana. Wewe pia ni nani? Wewe ni modo. Wewe tu ni baby Lulo. Ama wewe ni nani?
Mimi tu ni baby Lulo na ni mwanafamilia tu kwa support vijana wetu wa Nyasubi.
Okay.
Hivyo mimi sio modo.
Okay.
Pia nimeonekana kwenye video pia.
Oh yeah. Hao wanafamilia wanakupenda sana. Imekuwaje wakakuchukua wewe wakakuona tu uonekane kwenye video?
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Wakati Nyasubi pia ina watu wengi sana.
Wananipenda sana, wananikubali sana na wamenizoea sana, tumezoeana, wananipenda.
Okay.
Wakati unapata taarifa kwamba bwana nabii utokee hapa, ilikupa picha gani na ulijisikiaje wakati huo? Kwanza nani alikupa taarifa?
Alinipa Nacha na Duda.
Na okay, na Duda.
Duda Boss.
Oh yes. Ulijisikiaje?
Nilijisikia, niliwaza, kwanza niliwaza, mimi sio mtu wa mambo hayo. Niliwaza, nikasema hivi nitaweza kweli? Mimi sio mtu wa mambo hayo.
Isogeze kidogo, isogeze kidogo karibu yako, yes.
Mimi sio mtu wa mambo hayo. Kwa hiyo niliwaza, lakini nikaona kwa kuwa wameniona mpaka wakaniambia kuna kaheshima fulani hivi wamenipa.
Okay.
Afu pia tunafahamiana nao sana, naongea nao sana, wanajua, tunawajua. Kwa hiyo nikaona nisiwa let down.
Sawa.
Naona?
Nice.
Sawa.
Tupass twende kwa mtu mwingine.
Tupass mic pia nyingine tupate kujua dada naye karibu unaitwa nani?
Haraka haraka tuwasikilize wote. Melanin Queen.
A Melanin Queen.
Yes.
Ah, yeah.
A black beauty fulani hivi. I see that.
Black is original.
I see that.
Oh yeah.
I like it. Of course.
All right. Let's go. Unaitwa nani?
Naitwa Salvina.
Sarafina.
Salvina.
Sarivina. Kidogo nianze kusema upo nyonyo nipo mama tu.
Kashangaa kidogo.
Ah, okay. Sarafina.
Ehe.
Umehusika pia kwenye video as a video vixen.
Ndio.
Okay. Unadhani kwa nini watu wameamua kupa nafasi wewe kuhusika kwenye hiyo video? Una nini extra ambacho wengine hawana?
Kitu ambacho hawana, mimi ni
Top model kama hivyo kwenye video inaleta muonekano mzuri.
Okay. Man.
Wow, nice.
Makofi tafadhali.
Nice.
Penda sana jibu lake.
Nice.
Safi sana. Pass mic pia kwa mtu mwingine. Sasa huyu ndo mtu ambaye mimi kiukweli ukiniambia katika watu ambao nimeona Kahama wana talents nyingi ndo huyu. Huyu pia ni refa, amewahi kuwa pia Miss.
Ni footballer.
Amewahi kuwa footballer.
Ni Miss Fashionista 2022.
Bwana we. Hivyo vitu vyote tunawezaje kuvifanya kwa wakati mmoja then tuka manage time na mambo mengine yakaendelea?
Maisha ni kujaribu, usiogope, jaribu.
Maisha ni kujaribu. Okay. Hauhisi kama kuna jambo hapo?
Ni kazi sana. Ni ulinzi. Ni ulinzi.
Mbona
Nyasubi mbona imekuwa ghafla sana kumwekea Miss Fashionista ulinzi?
yani ni haraka mapema sana.
Imekuwa ni ghafla sana, mapema mno. Safi, safi.
Hana boga.
Safi.
Ah, no, okay.
Very nice, very nice.
Alright. Nini ambacho mpaka sasa hivi tunajivunia kuwepo Kahama kwa wewe special, kwa sababu kuna vitu vingi zaidi unafanya. Nimekuona kwenye sports, nimekuona pia kwenye masuala ya fashion, leo nakuona pia tena kwenye muziki. Nini unajivunia?
Najivunia kuwa mimi, kuwa mtoto wa Nyasubi, kuwa Kahama, kuwa Tanzania pia.
Okay. Oh yeah. Okay. Okay. Sawa. Hivi tumeitumia fursa yake vizuri kweli. Alikuwa Miss Fashionista if I'm not mistaken.
Yes.
Yes, alikuwa Miss Fashionista mwaka huu huu.
Kuna vitu vingi sana huyu angetakiwa kuweza kuvifanya hapa.
True. True.
Nawaza kwenye endorsements, watu mbalimbali hawaja kucheki.
True.
Kuna makampuni kibao hapa Kahama tuko nayo, majirani zetu Geita na sehemu nyingine, kuona kuna namna ambavyo unatakiwa uweze kwenda watu wengine kama Mwanza, Arusha, Mbeya na kadhalika.
Tuko na project nyingi tunafanya, ikiwemo za serikali ambazo tuliahidi tutafanya.
Okay.
Niliahidi nitafanya nikiwa kama Miss Fashionista Kahama 2022 na tuko tunafanya mpaka muda huu.
Okay. Okay. Oh yeah.
Tofauti na hapo ni Nyasubi Warrior. Kwa hiyo niko pamoja na wanangu wa Nyasubi ikiwa kama ni familia.
Okay.
Nina jukumu kama lilobeba wenzangu wakiwa kama viongozi na mimi ni mmojawapo.
Oh yeah.
Tunatakiwa kupushi vipaji watu wainuke.
Oh, safi sana. Safi sana.
Nice. Nimependa sana.
Kuna namna tunatengeneza kuhakikisha wadada wengine wenye nikitazama mimi naona umri bado mdogo.
True.
Kuna wadada wengine wanatamani kuwa kama wewe, wapande kwenye stage kubwa, waonekane pia kwenye sehemu tofauti. Kuna namna wakati tunakaa tunawashauri, tunaona namna gani pia ya kueleza ni vipi sisi tumeweza kufanikiwa.
Oh yes. Of course wanakuangalia wewe. Yes, kama Miss.
Yes, wanakuangalia wewe kama nembo.
Moja ya project kubwa ambayo niliahidi nitafanya ni hiyo na ninafanya na nimeshaanza kufanya.
Okay. Okay.
Yes.
Safi sana. Hongera sana kwa bibie. Nani wanamuita huyu?
Hongera sana.
Miss Fashionista
Atuambie.
Miss Fashionista, jina lako?
Miss Fashionista.
Janet Jacob.
Jana Jacob, bwana we.
Nice.
Noma sana. To pass mic pia kwa mtu mwingine.
Tusikie hata jina lako hata kama hutaki kuongea. Wanakuita nani?
Oh yeah.
Wananiita Elizabeth George ama wananiita Lee.
Lee. Lee, Lee na wewe pia ni nani? Maana na wewe nilikuona kwenye run up.
Mimi nimeshiriki kwenye hii video kama modo.
Oh yes. Oh yes.
Yeah, lakini pia ni Miss Fashionista kama.
Oh yeah. Wow. Nice. Top number 2, yes?
Yeah.
Top runner number 2.
Okay.
Anyway, to pass mic. Niliambiwa kuna makeup artist.
Oh yeah.
Duda wakati anatambulisha, niliambiwa kuna makeup artist. Nadhani amehusika kwenye sura zetu hapa zote, si ndio? Au wanakuita nani?
Yeah. Mi naitwa Deborah.
Oh yes.
Kwa jina la kazi unaweza ukaniita Debbie Makeup.
Debbie Makeup.
Devi Makeup.
Yeah.
Wow, nice.
Sikubahatika kuona kwenye zile vinyang'anyiro Jojo. Zile makeups haukuwepo?
Yeah, sikuwepo.
Okay.
Hakuwepo.
Wewe unapatikana wapi?
Mi napatikana Nyihogo, ukinihitaji kama kazi nakuja. Yeah.
Okay, bana nitaka nimuulize Nacha lakini anasema hawajaziba mipaka. Nyihogo na Nyasubi ni kama ile ile tu eh?
Yeah, family kama family.
Family kama familia.
Nyasubi family, new Nyasubi family.
Au Nacha unasemaje? Maana mbona nataka kuchukua mic Nacha.
Eh?
Nacha, unaweza ukatia jambo hapo tuone.
Unajua huyu ni mwanafamilia, haijalishi anatoka Nyihogo na vitu kama hivyo, ila ni mwanafamilia wetu.
Okay.
Na hapa watu wengi hawezi labda kuongea. Kuna changamoto moja ilikuwepo kama watu wanashindwa kushoot video, hamna mamodels, hamna
Oh yes.
Oh yeah, true.
manini. Lakini mimi nafikiri kuanzia leo nadhani hawa nategemea sana wapate simu, umeelewa? Wasanii wengi wa Kahama waanze kuwa check.
Oh yes.
Mimi natamani siku moja nimuone Janeti anatokea kwenye video kadhaa za hapa Kahama na anaendesha maisha yake kupitia videos na inawezekana. Kwa hivyo natamani sana hawa hata wangetaja username zao za Instagram au watu wanawapata vipi ili wacheki kwa ajili ya kufanya nao kazi.
Nice.
Kwa hiyo narudi kwenye tafsiri kwamba hii ni foundation.
True.
Umenielewa? Leo umesikia watu mbalimbali wametangaza hapa. Sio rahisi huyu makeup artist leo anakuja kwa Joint, yani anafika vipi? Kwa hiyo ni platform iko hivyo, na natamani sana watu wengine waweze kufanya nao kazi.
Nice.
Yeah.
Safi. Tukianza na yule yule tu makeup.
Okay.
Ni kazi za sanaa peke yake unazifanya au unafanya pia na kazi zingine? Kuna watu wengi wanakusikiliza sasa hivi, ndio platform pia.
Of course nafanya makeup kwenye kama hivi ma video vixen, nafanya harusi, birthdays, yeah, vitu kama hivyo.
Oh yeah. Okay. Instagram page.
Natumia Debbie Makeup au official Debbie Makeup. Kwa WhatsApp unaweza kanicheki kwa 07 86 02 21 59. Napatikana kwa normal calls pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hiyo sawa, nice.
Sawa, shukrani sana. Sawa, natamani tumalizane na ile alafu tarudi kwa Tony pale tupige story.
Ili tuone jambo pasi hapa kwa American.
Huyu jamaa bana
American things. Naona.
Alichokuwa ananishangaza ni kuona yeye Nyasubi sasa vitu vyake vingi akivipiga ni American.
American.
Sasa nikaa najiuliza hana passport au tumkatie passport akaishi tu pale pale moja kwa moja.
Au tukuitie watu wa nani wakupeleke nyumbani.
Au tukutafutie watu hawajaribu kukuangalia kupeleke kwenu.
Wa uhamiaji.
Au kwa sababu kila kitu ni American.
Why?
American design, American outfit, American
Ilikuwaje? Why? Stop.
store. Karibu sana. Naona umewavisha sana vijana of course na wamewaka.
Yes.
Nakubaliana na wewe. Nimefanya kazi yangu mle ndani bwana. Watoto wameoga wote. Ni hatari sana.
Nice.
Ukitaka kumjua American ni nani, mseme vibaya Chibu, ndio utajua huyu ni nani. Anyway, sawa.
Hapo nimeshaelewa.
Poa poa.
Mimi napenda sana.
Haina noma.
Tumefahamiana way back. Harakati zako kuhusiana na masuala ya fashion, the way ambavyo unajituma.
Ndio. Yeah.
Hivi kuna muda waga unakaa unajitathmini unasema kama vijana wangekuwa na harakati kama zangu huenda tungekuwa mbali sana.
Yeah, hicho kitu ndo kimenifanya mpaka sasa hivi nafanya field hapa Kahama. Unajua mimi yani sijakubali kama tayari mimi ni mkazi wa Kahama, lakini naona kama nafanya field.
No, yes.
Okay.
Yani nataka niitoe Kahama ilipo niipeleke mbali kupitia fashion na mambo fulani ya kutupia, si unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo yani kupitia hivyo naona
Sawa, nice.
Jambo linakuwa.
movement, yani naona kama watu wana achieve.
Okay.
Kwa hiyo nipo Kahama sasa hivi, mwanangu na yeye yupo ana harakati zake, sema ndo vile amezipisha kidogo, ila mimi najikubali, nimeamua nilibebe hili jukumu na siwezi kuacha.
Ndugu yako yule aliishia wapi? Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Wow.
Oh yeah. Swala kubwa la fashion watu ambapo wana doubt sana ni kuhusiana na watu kutokuvaa OGs au kuvaa brands. Na ukija ukaangalia wasanii leo kama kina Nacha, sio kina nani, tunatamani kuona. Kuna mtu nilikuwa napiga story siku ile niambia punguza kuvaa vitu fake kwa sababu wewe ni brand.
Yes, true, true, true.
Umenielewa?
Nakumbuka that day tulikuwa tunazungumza.
Yes, kwa sababu tunapokutazama tunapata picha kwamba hii ni hit kwenye industry. Swala lako la fashion, tunavaa kweli vitu. Mimi nikitazama naona Gucci, naona nini, natizama naona yes.
Yeah.
Naangalia.
Yeah, nakula mimi najitahidi kula brand.
Tunafeli wapi?
Alafu na kitu ambacho nakizingatia, sina English gold, sijui macheni cheni, sijui manini, yale ni fake.
Ndio.
Hata ukija ukaangalia ile chupa halina vitu vya magold, yale ni uongo.
Ni uongo.
Bado hatujafikia hizo level za kuvaa gold original. Ila kwa sababu ya kuzingatia hivyo, sitaki mambo ya fake, tumeviweka pembeni.
Okay.
Kwa tunakula oji, tunahakikisha tunapata vitu ambavyo ni branded, alafu ndo tunavioga.
Oh yeah. Unafikiri watu wengi wenye ambao watu wana deal na fashion hasa Kahama labda maduka na nini na nini wanafeli wapi kuhakikisha kwamba wanatengeneza na kuuza brands?
Shida ni moja, yani kitu ambacho narudi pale pale kwamba nipo Kahama kwa ajili ya kuifanya iwe na achievement, imove, yani ielewe kwamba kuna unyama.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuta mazingira watu wanavaa vitu vinaitwa kamati ya chini.
Okay.
Sawa, unaona vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ile imetokana na kwamba mfumo wa watu waliopo pale Kahama wanataka kuvaa hivyo. Sasa mimi ile naikataa, au sio?
Eh? Oh yeah.
Naikataa alafu nawapeleka juu. Ndio maana mimi nimekuja nimeweka vitu vyangu na unaona kabisa na utofauti fulani.
Okay.
Yani mimi na vitu fulani unique sana. Ukija ukaangalia mimi sina vitu vya kuigwa, vitu sijui vya
Bwana.
Haya bwana.
unavaa nini, hapana.
American designer. Sawa bwana, pass mic kwa washikaji zetu
Nakubali.
Nice.
kadhaa nao pia wameshiriki.
Mimi naona kuna producer hapa, natamani tupate kumsikia.
Okay.
Tumewahi kusikia kazi kadhaa ambazo ameshiriki kuzifanya, hata kazi ya Tupo Site nadhani ya Haita P Passion, yes.
Okay. Haita. Okay.
Amehusika kuifanya producer Jini.
Okay.
Nadhani tupige naye story, naye ni part ya Nyasubi. Producer Jini, what's up?
Haya bwana. Naambiwa hawezi kuongea huyu. Kweli?
Ataweza tu leo, itabidi aongee.
Ah, okay.
Bwana gengi, mambo vipi?
Si unaona amekudhihirishia kwamba anaweza kuzungumza.
Gang, mambo vipi? Sawa.
Jean, kuwa part ya Nyasubi kwanza.
Kwenye yes.
Tuanzie hapo, kuwa part ya Nyasubi, una feel nini mpaka sasa hivi kuwa part ya Nyasubi?
No.
Kwa sababu hatukufahamu kitambo sana, ni siku za hivi karibuni tumekufahamu. Kuwa part ya Nyasubi kwanza, una feel vipi?
Yeah. I'm feel proud sana.
Isogeze karibu yako kabisa.
Yeah, I'm feel proud sana.
Yes.
Maana Nyasubi kuna talent nyingi sana. Na ukizungumzia Kahama unazungumzia Nyasubi. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa geng ya Nyasubi pia. Yeah.
Okay, vizuri. Kwenye hili jambo umeshiriki pia kwa namna moja nyingine, labda maybe kuproduce, kufanya chochote au tu umekuwepo kama mwanafamilia?
Yeah, kwenye hili jambo nimekuwa kama mwanafamilia, kitu tumeshare idea nyingi nyingi sana.
Okay.
Yeah, na nimeonekana pia kwenye video nimo. Yeah, hivyo yani. Yeah.
Ameshiriki moja kwa moja guys.
Shukran sana. Twende kwa Tony.
Sawa.
Tony ndo mtu ambaye utasikia jambo letu jamani, pale tupo na nini na pale.
Ni pale mwisho. Yes, mimi ni Tony bye. Yes.
Kuna watu wengi sana wanasema wewe una fake sana, hauko real. Is that true?
Why?
Kwa sababu wakisikia zile labda zile slang na nini, unijua pale tuko zetu kwenye call tunajaribu kuchagua chagua.
Yeah, unajua watu wa Zanzibar sisi tuna lafuzi yetu je.
Wewe ni ndugu yangu.
Sina hakika na wewe ni Mzanzibari?
Kweli ndugu yangu.
Hamjuani shekhe, hamjuani shekhe.
Juani.
Wewe wapi, Wachukwani au wapi? Waunguja wa Pemba? Bana we.
Haya bwana.
Twende sawa. Mimi kitu ambacho ninafurahi kutoka kwako.
Yep.
Sijai kusemaga. Mimi niko real. Wewe ni mkali lakini hujijui kama mkali. Yaani kwa maana kutokujijua kama mkali kwa sababu huongei sana.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Tunaonaga nini? Tunaona tukiongea tutawajuza watu wengi vitu vingi sana au wakati mwingine tutapoteza nafasi ulizokuwa nazo.
Au inakuwaje?
Yeah, in short Tony sio mwongeaji, ni mtu wa vitendo.
Okay.
Yep.
Kwa nini?
Kwa sababu yani ni mtu wa vitendo, yani ikiwa mwongeaji sana, vitendo vikiwa vidogo, afu siwezi kukuaminisha kama mimi ni mkali.
Oh yeah.
Yani wewe umegundua mimi ni mkali kwa sababu umeona kazi zinazofanya hivyo, makorabo ni mengi, ukagundua bwana huyu dogo ana kitu, lakini sio msemaji sana hivyo.
Okay.
Kwa hiyo napenda kupunguza sana uongeaji sana ili kazi ifanyike
Oh yeah. Wewe na huyo mshikaji wa nyuma ni mapacha, ni ndugu, ni nani?
as a family.
Family.
Bite bite.
Mbona mnafanana kila kitu? Na nyinyi mlikuwa watatu, na ni nani Baiti na ni nani?
Sasa majina yao. Bingo Bite na yenyewe si uko wapi?
Bwana Nacho, kwa nini umevunja kundi la watu bwana? Ah, okay. Go fresh.
Sawa, sawa.
Okay. Wanakuita?
Kylo my love bite all the way from Nyasubi.
Hatari. Hatari.
Kweli tuna jambo. Kundi lenu limeishia wapi so far? Na nafikiri kazi yao ya mwisho tuliintroduce pale kama sijakosea, ilikuwa ya ninyi wawili tu, mwenzenu mmoja akaonekana kama mmempiga chini.
Nishapenda ile ilikuwa.
Sisi sio kundi.
Okay.
Sisi ni familia, yani ukitoa Nyasubi, ukitoa kina Chidi Nacha, tunafuata sisi. Sisi ni familia, sisi tunatengenezwa na tunatengeneza.
Okay.
Ni kiwanda pale.
Okay. Ah, okay.
Safi sana, safi sana.
Mnatengenezwa na nani na mmetengeneza nini?
Tunatengenezwa na familia. Na sisi ndio maana tupo tumepatikana na sisi tunatengeneza pia.
Watu wengine.
Na ndio maana leo tumeleta vitu vikali, tumeleta madini.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Mose James wewe umehusika kwenye nini bana kwenye hii familia?
Wacha tumsikie kidogo walau.
Yeah. Nimehusika vipi? Ushasema familia, kwa hiyo familia lazima uwepo.
Inawezekana ukawepo ikawa mama mdogo, baba mkubwa, shangazi, lakini familia yako.
Anko, mjomba ni mama, vyote.
Ila kuna msaada hauchangii. Hujai kuona familia za hivyo?
Yaani iko hivi kwamba unajua nyumbani baba analeta chakula lakini amjue pesa akatoa wapi, au sio?
Okay.
Lakini watoto wote mnakula. Ndio maana ya familia.
Okay.
Kwa mimi ni mtoto ndani ya familia ile pale.
Oh yeah, safi, shukrani.
Safi sana, safi sana.
Kwenye hili jambo la Nyasubi ambalo leo tuna introduce hapa, kuna kitu chochote ambacho wewe umeshiriki?
Kwa maana ipi labda?
Kwa maana labda wewe ulikuwa makeup, kwa maana labda umeonekana tu kwenye video ulitamani pia uwepo mashup.
Share ideas. Yes.
Kwa sababu okay.
Nilikuwepo kwenye location kipindi wanafanya video, pia nimetokea tokea kidogo.
Oh yeah. Umetokea.
Lakini mbali na hivyo, mi napenda kusupport vitu vizuri.
Oh yeah.
Na kipindi nimekuja Kahama, ujue unaangalia wapi ambapo unahisi unaweza kukaa upande salama, au sio?
Oh yes.
Oh yeah.
Kuona mimi nilipoona sehemu salama pa kuweza kuishi, of course, yani iko hivyo, Nyasubi ni sehemu salama.
Nyasubi ni sehemu salama, sema tu. Sawa.
Na siku zote yani maua yanaponukia ni uwaridi, lazima nyuki ujisogeze sogeze ukatengeneza asali pale, au sio?
Nyuki fulani hivi.
Nyasubi bana wana tambo nyingi sana.
Yeah.
Hatari, hatari.
Bana mpatie mic Nacha hapo tumalize.
Oh yeah.
Bana Nacha kwa niaba
Sawa.
Yes.
ya then tutapiga Nacha kidogo chini, sababu dakika zetu pia zazikata, tunataka tuliintroduce ili bwana hapa hapa tulishangilie
Dakika zimebaki.
Yeah.
tupate ma video ya kwenda sana.
Yes.
Gold FM inakamilisha mwaka mmoja. First anniversary inafanyika The Magic 101 2 September mwaka huu. Kuna chochote kile unaona Gold FM imejaribu kushape, kuchange challenges sometimes, kuzipunguza, tunapiga step kwenda mbele zaidi kwenye industry nzima, kuanzia muziki, sio uigizaji, fashion na vitu kama vile pale, hasa kwa manispaa yetu ya Kahama.
Ya, kwanza mimi niwapongeze, mmekuwa chachu ya maendeleo ya sanaa, umeelewa. Kwa hiyo hicho ambacho kinaonekana hapa Kinachagizwa na nyinyi, hiyo moja.
Shukrani sana.
Lakini hata mambo ya kiuchumi naona mnafanya mambo ya michezo ambapo sisi ndio vipaji vyetu na ndio kitu ambacho tunapenda.
True that.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mnaendesha ligi mbalimbali, sasa hivi kuna ligi ya wilaya inaendelea na
Yeah, Gold FM Super League.
Gold FM Super League.
subiri, na timu yangu Nyasubi FC ndio bingwa mtetezi.
Hatari.
Na msimu huu naamini kabisa tunakuwa mabingwa tena, kwa sababu msimu ulioisha Nyasubi FC tulikuwa mabingwa.
Wow.
Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwatakie kila la heri.
Okay.
Cha msingi tu ongezeni, msiache kusupport talent, sio tu za Nyasubi.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, true that.
Supportini wasanii wote ambao wapo Kahama ambao wana vipaji ili tuwe wengi.
Oh yeah.
Ya, hicho ndio kitu cha msingi kwa uchache.
Oh yeah. Chidimentary kwako?
Cha kwanza kabisa ningetoa tu pia pongezi kwa sababu kwa namna moja nyingine vipaji vyote vinahitaji sehemu ya kusemea na
Yeah.
Oh yeah.
kusemewa.
Oh yeah.
Sio muziki, sio football, modeling, misi zinafanyika, fashion na vitu mbalimbali. Hata sehemu kama hizi ambazo tupo sasa hivi African Lounge, watu wanaweza sio wanajua machimbo kama haya, kama Gold FM haipo au vipi bana.
Hey.
Kwa hiyo kilichotokea release wa release, tuwapongeze na first anniversary itakuwa ya kwanza, nadhani itakuwa ni ya tofauti kwa sababu naamini kwenye creativity team nzima inavyofanyia kazi.
Yeah, true that. Yeah, true that.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu watokee, nadhani matangazo yapo, tujiachie au vipi bana?
Sawa.
Oh yeah. Nacha anasema kuna kitu cha mwisho sio eh?
Je,
Bana, mimi yani cha mwisho naomba nisisitize tena kwa mtu ambaye anatusikiliza, jamani, kwa mtu yote ambaye anataka kufanya shughuli yake, anataka kushoot video, mamodels wapo.
Oh yeah. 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 Oh yeah, true that.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaweza kumcheki hata Joelini, wakancheki mimi, wakamcheki Chidi.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Sawa, sawa.
Msiogope, mamodo wapo na watu wakali wanaweza kufanya kazi.
Nice.
Hicho ndo cha msingi.
Oh yeah, safi sana.
kwa hiyo tukiendelea pale ambapo tumeishia kuhusiana na first anniversary ya Gold FM 88.7, watu wajitokeze kwa wingi, nadhani kita happen sana. Na kwa sasa hivi kwa time iliyobaki niseme hivi, niseme hivi, niseme hivi, we gonna introduce you, you already know what it is.
Eh. Eh. Man. Eh. Yeah.
Chop, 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 DJ, chop, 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 DJ, chop, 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 DJ, chop,